Mapito yake, yanyosheni mapito yake. Mtazamaji wangu, ni kitabu cha Marko mstari wa pili na unashuka hapo mstari wa tatu. Maandiko kuna mambo inazungumzia hapo, na unaposoma vizuri maandiko inataja mambo na mapito, maandiko inataja mambo na njia, maandiko inataja mambo na kutengeneza njia. Mtazamaji wangu, haya maandiko haijanenewa kwa yule msomi kabisa na haijanenewa kwa yule ambaye hajasoma.
Dieu t'a promis des choses naturelles, mais il t'en donnera.
Hapana, haya maandiko inatupasa sisi wote kama wanadamu, sisi wote kama waliozaliwa na walioumbwa na Kristo Yesu ama walioumbwa na Mungu, tuweze kuyashika na kuyafanyia kazi katika maisha yetu. Ukweli ni kwamba watu wengi wanakosa njia ambayo maandiko inasema kwamba na tumtengenezee Mungu njia ili aweze kutufikia, na tuitengeneze njia ili tukaweze kuishi katika maisha mazuri. Sielewi mtazamaji wangu hapo ulipo, njia gani ambayo umeichukua katika maisha yako? Watu wengi huchukua maisha yao na wanajitengenezea njia ambazo haziwezi zikampendeza Kristo Yesu. Watu hutengeneza njia ambazo ni za kumkasirisha Mungu. Ningependa hapo ulipo unatazama, huenda uko Nairobi, uko Mombasa, uko kwa mataifa ya nje, ama uko maeneo ya bara kwenu. Ningependa utafakari sana kwa yale ambayo unayotenda, kwa yale ambayo unayopitia, kwa njia zile ambazo unapitia, ukae chini na ujishike vizuri na uweze kutafakari kwamba haya mambo nayotamani, haya mambo nayotenda, haya mambo nayoshughulika nayo, je, ni ya kumpendeza Kristo Yesu? Maandiko inasema kwamba tutengeneze njia, tutengeneze njia, tutengeneze njia zetu, tutengeneze njia zetu. Na maandiko inaposema tutengeneze njia zetu, ina maana ya kwamba tutengeneze njia za jamii yetu, tutengeneze njia za nyumba zetu, tutengeneze njia kwa kazi pale tunafanya, tutengeneze njia pale kwa kampuni. Ni vizuri utengeneze njia katika maisha yako ili Mungu aweze kukubali, ili Kristo Yesu aweze kukubali. Tengeneza maisha yako, tengeneza njia yako, tengeneza boma lako. Haya ni mahubiri ya mtumishi Yohana Mbatizaji, anaambia kanisa la Mungu, anaambia kanisa la Israeli kwamba imetupasa mwaka huu wa 2023 sisi kama Wakristo tuache kuconcentrate na mambo mengine, tuweze kuconcentrate na Mungu. Tutengeneze njia zetu zikuwe sawa katika Kristo, njia zetu zikuwe sawa katika maisha yetu. Njia zako zitakapokuwa sawa katika maisha yako, ukweli ni kwamba hautakuwa mtu wa kulia ndoa yako kwamba imekuwa na mchafuko. Hautakuwa mtu wa kulia nyumba yako imekuwa na matatizo kadha wa kadha. Hautakuwa mtu wa kulia pale kwa kampuni kwamba unataka kuachishwa kazi. Maana hata huyo bosi anapoangalia, ataangalia njia zako, anaona njia zako ni sawa, mawazo yako yako sawa, mambo yako yako sawa, huwezi ukafutwa kazi. Lakini watu hufutwa kazi kwa sababu gani? Njia zao, wameacha njia za Mungu, wamefuata njia zao. Watu wengine ndoa zao huleta shida kwa sababu gani? Mungu anafika mahali anapoangalia njia zako, anaona wewe umeacha njia yake, wewe umefata njia zako. Wengine hufata njia za kiuganga, wengine hufata njia za kiuchawi. It's not good, my brother, my sister, kuacha Mungu wako aliyekuumba wewe kufata njia za kishetani. Watu leo hii wanapotamani pesa wanaingia kwa njia za ushirikina, wanaingia kwa njia za Illuminati, wanaingia kwa njia za Freemason. Niko hapa Junior kwa ajili ya kuongea na mtazamaji wangu kwamba hayo yote hayampendezi Mungu. Maandiko inasema mali na fedha na dhahabu zote zinatoka kwa Kristo Yesu. Huyu Mwenyezi Mungu tunapotazama msalaba, hakika ni kwamba atatufaidi, atatusaidia katika maisha. Unatamani gari utapata, unatamani pesa atakupa, unatamani ndoa, unatamani mchumba atakupa. Wacha kulia, wacha kulia, tengeneza njia yako, tengeneza mapito yako. Hii ni sauti ya mtu ambaye analia nyikani kwamba itengenezeni njia zenu. My brother, my sister, niko hapa kwa ajili ya kukuambia mchana wa leo, it is better kutengeneza njia zako na Mungu.
Wachana na jirani, wachana na marafiki ambao watakutoa katika msingi ambao ni wa Kristo Yesu. Natamani utoke huko ukuje kwa msingi wa Kristo Yesu. Natamani utoke huko ukuje kwa msingi wa Jehova. Huu msingi wa Jehova unapoukalia, unapojua kwamba sasa niko na Mungu, ukweli ni kwamba mashetani hayatakusumbua. Ukweli ni kwamba magonjwa hautakaa nayo. Ukweli ni kwamba laana hautakaa nazo. Ukweli ni kwamba uchawi utaondoka katika maisha yako. Wengine leo hii wamerogwa, wanatembea na uvimbe kwa tumbo, wanatembea na uvimbe wa miguu, wanatembea na shida na dhiki na taabu, yaani magonjwa ambayo mtu ako nayo hata uwezi ukamuomba. Ni magonjwa mengine hatari. Watu hugonjeka midomo, mdomo wake umefura, mdomo wake uko na matatizo. Unapoangalia mtu, yani amepotezwa akili. Leo hii, jana alikuwa mtu mzuri, lakini leo hii anaitwa eti "Oh, yule ni chizi." Kwa nini wanaita brother yako chizi? Kwa nini wanaita huyo mtu wa kwenu chizi? Uchawi umeshatawala kwa jamii yenu, uchawi umeshatawala kwa nyumba yako, uchawi umeshatawala kwa familia yako. Ndio maana watoto wako huenda ni wanaitwa chizi, ndio maana familia yenu kuna chizi. Ni kwamba ni ukweli ni kwamba Mungu tunaweza muita. Maandiko inasema niite nami nitaitikia. Tunapoita Mungu kwa jamii yenu, tunapoita Mungu kwa familia yenu, tunapoita Mungu hapo ulipo, hakika mapenzi yake yatatimia. Hakuna uchizi utaona kwa maisha yako, hakuna uchizi utaona kwa familia yenu, hakuna misukosuko, hakuna mazingaumbwi, hakuna uchawi utakaoshuhudia kwa maisha yako. Maandiko inasema tengeneza njia ya maisha yako, tengeneza njia ya nyumba yako, tengeneza njia ya kazi yako, tengeneza njia hapo ulipo. Unafanya ofisini, tengeneza njia ya ofisi ukaweze kukubalika. Unafanya kwa kampuni, tengeneza njia ya kampuni ukaweze kukubalika. Wewe ni mkaaji, unakaa kule Johannesburg, unakaa Saudi Arabia, tengeneza mambo yako na kule nje uweze kupendwa, ili usije ukajiingiza katika mashaka. Niko na message fupi ya kukwambia kwamba it is better, my brother, kujiconnect na Mungu na kujiconnect na Jehova ili mambo yakuwe sawasawa katika maisha yake. For more information, niko na namba yangu ya simu hapo, unaweza kunitext, unaweza kunipigia simu because huu ni mtandao, hatuwezi ongea sana. Nipigie simu, uni SMS, nitakuadvise, nitakuombea Mungu aweze kukubariki.